Gazeti la mrengo wa kati la Israel la Haaretz limeandika kuwa taifa hilo la Kiyahudi limefikia makubaliano muhimu ya kuanzisha uhusiano rasmi na ufalme wa Saudi Arabia. Saudi Arabia na Israel zimekuwa kwenye mazungumzo ya muda mrefu kuanzisha uhusiano kupitia kwenye mkataba wa Abraham ulioanzishwa na Donald Trump na kusimamiwa na mkwewe Jared Kushner. Kupitia mkataba wa Abraham, nchi za Imarati, Bahrain, Morocco pamoja na Sudan na Chadi zilifungua mahusiano na Israel mwaka 2020. Awali ufalme wa Saudi Arabia kupitia kwa mrithi wa ufalme Mohammed bin Salman anayefahamika kama MBS, akihutubia bunge la nchi hiyo alisema kuwa Saudi Arabia haitaanzisha uhusiano wowote rasmi na Israeli mpaka pale kutapokuwa na taifa huru la Wapalestina. Naye waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan mara kadhaa amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kuwa nchi yake haitaanzisha uhusiano na Israeli bila kuwepo taifa la Palestina kwenye mipaka ya mwaka 1967 na Jerusalem Mashariki kuwa mji mkuu wake mkuu. Utawala wa Saudi Arabia umekuwa ukipokea lawama kutoka kwa nchi kadhaa za Kiarabu na Kiislamu kwa kutokutilia maanani kwa vitendo vya mauaji yanayoendelea ndani ya Gaza yanayofanywa na vikosi vya Israeli. Taarifa za awali zinasema kuwa mtu mmoja ameuawa na kadhaa kujeruhiwa baada ya Urusi kufanya mashambulizi ya nguvu katikati mwa jiji la Kiev nchini Ukraine asubuhi ya Ijumaa. Ripoti za vyombo vya habari zikiwanukuu mashahidi waliokuwa chini zilisema mfululizo wa milipuko mikubwa ilisikika mjini Kiev na moshi ulionekana ukipanda juu ya sehemu ya mji huo. Chombo cha habari cha ndani cha Kiev cha Independent kilisema milipuko mingi ilitokea mnamo saa 1 asubuhi kwa saa za Ukraine. Meya wa jiji hilo Vitali Klitschko alisema kuwa magari mengi yalikuwa yanawaka moto katika wilaya ya Holosiivskyi kwenye jiji hilo kutokana na mabaki ya kombora hilo. Moto pia ulizuka katika wilaya ya Solomianskyi na Shevchenkivskyi, zote zikiwa Kiev. Hata hivyo, mashambulizi zaidi yametokea wilaya ya Dnipro. Urusi ilirusha makombora 8 ya hypersonic ya Kinzhal pamoja na Iskander K N23 kwenye maeneo tofauti ya Ukraine. Kabla ya shambulio hilo la anga, jeshi la wanahewa la Ukraine lilikuwa limeonya kwamba ndege ya kivita ya MiG-31 ya Urusi yenye uwezo wa kurusha makombora ya angani ilikuwa imepaa kutoka kwenye kambi ya anga ya Urusi. Maswali bado ni mengi kuhusu uwezo wa kujilinda wa mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine. Mapema Alhamisi, wizara ya ulinzi ya Urusi iliripoti kuwa Ukraine ilifanya shambulizi la kombora dhidi ya kiwanda kikubwa cha kemikali katika mkoa wa Rostov kusini mwa Urusi. Kwa mujibu wa jeshi, makombora 6 ya kitaalamu ya ATACMS yaliyotengenezwa Marekani na makombora 4 ya kurushwa angani ya Storm Shadow Cruise yanayotoka Uingereza yalitumiwa katika shambulio hilo la Jumatano. Urusi ilidai kuwa ilizuia makombora mengi kwa mfumo wake wa anga wa S-400.